Shukrani jazila kwa wadau na wapenzi wazungumzaji wazuri wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Bahati Mtila, niko hapa kukujuza mambo mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kama una choyo yoyote, tafadhali nikuombe kwa heshima kubwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini. Basi leo nimekuandalia aina nne tu za vielezi. Tuangalie kwamba vielezi ni nini na aina zake ni zipi. Vielezi ni maneno ambayo kazi yake kubwa ni kuelezea zaidi kuhusu tendo lilivyofanyika. Maanake kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba vielezi vinafanya kazi ya kuelezea jinsi gani vitenzi vimefanya kazi gani. Zifuatazo ni aina za vielezi. Kuna aina nne za vielezi. Moja, vielezi vya mahali. Hivi ni aina ya vielezi ambapo huelezea sehemu gani au mahali gani tendo lilipofanyika. Mfano, mama anapika jikoni. Mama anapika jikoni. Neno jikoni lile ndio kielezi cha mahali. Mahali gani? Jikoni. Mtoto amegongwa barabarani. Barabarani ndio mahali, kwa unasema kile ni kielezi cha mahali. Aina nyingine ya vielezi ni vielezi vya idadi. Maana hivi nazungumzia idadi ya vitu, idadi ya wanyama, idadi ya nini, lakini inaelezea jinsi gani idadi iliyokuwepo. Mfano mzuri wa vielezi vya idadi, wanafunzi walikuja wawili. Walikuja ni kitenzi, wawili ni vielezi. Vinaelezea kwamba vielezi vya watu wangapi? Watu wawili. Ajali imeua watano. Ile watano ni idadi ya, inaelezea kwamba idadi ya watu watano. Lakini aina nyingine ya vielezi ni vielezi vya namna au jinsi. Vielezi vya namna au jinsi vinaelezea jinsi gani tendo lilivyofanyika, namna gani au jinsi gani. Mfano ni baba anatembea pole pole. Namna au jinsi anavyotembea baba manake ni pole pole. Kwa hiyo ni namna au jinsi anavyotembea baba. Na aina ya mwisho wa vielezi ni vielezi vya wakati. Hivi huelezea wakati ambapo tendo limefanyika. Mfano, kesho tutakutana saa mbili. Kesho tutakutana saa mbili. Ile saa mbili manake ndio wakati gani tutaweza kukutana? Saa mbili. Kwa hiyo saa mbili manake inazungumzia wakati. Uchaguzi naona utafanyika mwakani. Kwa mwakani manake ni wakati. Wakati gani? Mwakani. Kwa hiyo pia hivyo ni vielezi vya wakati. Kwa hiyo hiyo ni aina moja tu ya maneno ambayo ni vielezi. Wiki ijayo tutaangalia aina zingine za maneno kama vile vivumishi, viwakilishi, nomino zenyewe pamoja na vitenzi, vihisishi na viunganishi. Asante sana. Mimi naitwa Bahati Mtila. Karibu sana katika Mtila Mswahili TV. Shukrani, tukutane wiki lijalo. Asante.